Mtangazaji kwa majina anaitwa Jumanne Juma Kingu, alimaarufu kwa jina la Mzee Jumanne. Hapa kote ni eneo langu. Uwanja wangu ni eka moja. Pale nimejenga frame ile pale ya maduka, chumba kimoja nimefunga mashine japo bado sijamalizia vizuri. Na hii ni godown. Na tegemea Mungu akinijalia nifanye biashara ya mazao, niwe nanunua mahindi nauza au nasaga unga nauza. Hapa nikaona kwamba nitoe uwanja wa msikiti kwa ajili ya sadaka yangu, kwa sababu Mungu namshukuru, nilikuwa nina maisha magumu sana, lakini Mungu amenijalia, amenipa riziki. Nikaona kwamba pia nitoe sadaka nimkumbuke na yeye. Na hii hapa ni nyumba yangu. Watu wengi sana mpaka sasa hivi hawaamini nyumba kwamba ni ya kwangu, maana wanaangalia waone mwenye nyumba ana gari kali sana, labda ya milioni 50 kwenda juu, lakini hapa nilipo mimi sina hata gari kama hii ya kwako. Wewe kidogo naona Mungu amekujalia una gari. Mimi nilikuwa naishi kwenye nyumba ya mabanzi hapa. Kwa leo nilikaa hapa miaka mingi, baada ya kutoka kwenye nyumba udongo ilikuwa pale. Sasa hivi nimejenga hii nyumba. Kilichonisaidia ni uvumilivu na subira na kuheshimu kipato changu. Nilikuwa nikipata mimi pesa, badala ya kuenda kwenye starehe nilikuwa nawekeza kwenye miradi ili iweze kunisaidia hata nitakapokuwa na umri wa utu uzima. Nina maeneo mengi sana nimenunua, lakini nakiri kabisa kwamba huko nyuma nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa nalala wakati mwingine hata nguo ya kujifunika sina, lakini kwa hapa sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu niko vizuri. Kwa kweli napenda kuwajulisha wazazi wote bila kujali imani kwamba huyu ni dini gani, huyu ni dini gani. Watu sasa hivi wamekuwa wakichafua heshima za watu. Mimi sijaweza kuwaharibu kuwalawiti watoto 22, na ningefanya hivyo hata kama ni saa 8 ya usiku, serikali ingegundua. Wale ile tume na jeshi la polisi kituo cha Murieti ni wapelelezi sana. Hiyo kitu hata ningefanya saa 8 ya usiku lazima wangelijua. Miaka ya nyuma, zaidi ya miaka miwili nyuma, nilianza kusikia sikia. Kuna mwalimu mmoja wa sekondari anaitwa Mwalimu Hassan. Aliwahi kuniita, alinipigia simu akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo kwa madukani tuongee. Nilipofika aliniambia kuna kesi unatengenezewa shuleni. Sasa nimekuita huku nikuelezee ili watoto nyumbani wasisikie. Nikamwambia nimekusikia, nimeelewa. Akaniacha pale madukani, alikuwa na basikeli. Mimi narudi nyumbani namkuta tayari ameshafika nyumbani, anaongea na ustazi ambaye ndio mwalimu wa madrasa. Nikasema huyu mtu ameniambia ananiita huku anielezee, wakati kumbe tena anakwenda nyumbani kuelezea. Mimi nikapuuza, nikamwona kama vile ni mtu ana akili nzuri. Baadaye tena kuna mtu alikuja nyumbani akaniambia ni mwalimu. Alikuja mapema sana saa 12 simfahamu. Alikuja na basikeli akapaki basikeli pale nyuma ya pale. Akaniambia kwamba kuna kesi unatengenezewa shuleni, sasa mimi nimekuja huku kisiri, maana najua kwamba ni wivu wa maisha ndio wanakuonea wivu, wanaamua kukuharibia heshima yako. Sasa mimi nimekuja kukwambia naomba unipe hela ya vocha ili nikisikia wanaongea nini kule shuleni niwe na kutaarifu. Nikaingia ndani nikampa shilingi 5,000. Akaondoka na basikeli yake akaenda. Hajawahi kunipigia simu hata siku moja. Nikaona kama vile, nikachukulia kama vile sio kitu cha maana, ni uzushi uzushi tu. Unaona, huyo Mwalimu Hassan alikuwa anakuja hapa msikitini anasali. Sasa ilipofikia hatua kuja kukamatwa, nilianza kusikia siku ya Jumamosi saa 10 mchana. Mama moja akaniambia, wa jirani akaniambia, hawa watu wanataka hela yako kalie wapi? Nikamwambia kwa nini? Huko wanakotaka kukupeleka. Akakataa kunifafanulia. Jioni nikapigiwa simu na dada fulani anaitwa Light. Akaniambia mbona tunasikia umekamatwa? Mimi niko nyumbani. Akampigia simu kijana wangu pia akaongea naye. Saa 5 usiku nimelala, nikapigiwa simu na mzee mmoja anaitwa Regan. Akaniambia mbona nasikia umekamatwa, mimi nimepita kwao nimekukuta nimelia sana. Kwa nini watu wanakuchafua hivi? Basi ilikuwa Jumapili. Jumatatu nikaja nikakamatwa. Nikapelekwa kituoni ndio nakuja kuambiwa kwamba nashtakiwa kwamba nimewalawiti na kuwabaka watoto zaidi ya 22. Kwa kweli hiyo kitu iliniumiza sana. Iliniumiza sana, na ninachokishangaa kwamba watoto 22 wazazi wote wasigundue. Hata mpita njia tu mtoto angefanywa ukatili kiasi hicho, angemwona mtoto anatembea njiani kwa utofauti. Leo walimu wagundue, mwalimu mkuu akagundue, mwalimu Tarimo, mwalimu Kabwe na walimu wengine. Wazazi, hata mzazi mmoja waliozaa watoto 22 mpaka ifikia hatua kupeleka shuleni, ina maana wao wanawalea vipi? Wa kike wanawatuma watoto wao pale nyumbani, niletee hiki, hata kukaa kula. Mzazi hawezi kuona mtoto anakaa tofauti.
Amekuja mzazi mmoja hapa kuniomba msamaha, amekuja mara 4. Ameshawahi kuja na wazee na kreti moja ya soda na katoni ya moja kuniomba msamaha. Na mimi nikaita wazee. Wale wazee wapo. Wale wazee wakawaambia wale hiyo familia ya yule mtoto, we nyie ni mmoja, kesi ziko 22. Kwa leo sasa hivi bado wazazi 21. Mkajikusanya wote mfike 22 ndio mje hapa tuwasikilize. Bado tu huyo mama wa huyo mtoto anasema Mwalimu Tarimo, Mwalimu Kabwe na mwalimu mkuu walikuwa wanachapa mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni ili mtoto akubali kwa kutoa ushahidi wa uongo. Mtoto anafika nyumbani hata kula anashindwa, mikono inamuuma. Kwangu wanafunzi wanakuja na watu wanayekuja kwangu kwa kweli ni wengi, wengi sana. Hapa kwangu watu wanakuja wanakunywa maji, wengine wanakuja kuomba shida, na mimi mara nyingi sikai nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati hata nikiwa na nafasi ya kukaa nyumbani, kwa sababu bili ya maji huwa inakuja kubwa sana, najificha sehemu niangalie watoto wanavyokuja wanafanya uharibifu gani. Unakuta mtoto akija na jua kali, wakati wa jua kali, akifika anafungua maji anamwagilia kwanza kichwani, anachota na kunywa. Wanakuja na vikopo hivi vya maji vya energy, wanachota maji, hata makopo mengine ni machafu. Mwishoni wanaanza kuchota maji kwenye kikombe wanamwagiana. Ndio natoka hapo na wakemea ili wasiendelee kuvuruga maji, bili isiendelee kuwa kubwa. Kuna wakati mimi nimeandikiwa mpaka 600,000 ya maji. Nikalipa. Nimelipa, hata ukiangalia kwenye nani. Nalipa, mimi wanalipa bili kubwa sana ya maji. Lakini mpaka nashauriwa kwamba nifunge ile koki ili huduma hiyo ya kumtoa msaada wa maji kwa watoto iishe. Naambia hapana. Watoto wataendelea kupata huduma ya maji kwa sababu mimi nimekubali kubeba huo mzigo, ni sadaka yangu. Najua kabisa hapa duniani kuna siku ambayo mtu utaondoka. Walau basi ni kwa imani Mwenyezi Mungu akanihurumia hata huko nakokwenda. Ukweli ni kwamba wale wana chuki zao na labda wana nia ya kwamba hii madrasa hapa isiendelee. Mimi sio mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa yuko hapa na ndio imamu hapa. Mwalimu wa madrasa anayefundisha kina mama anatoka Mrombo na ni mke wa mtu. Anakuja hapa anafundisha, anarudi. Mimi sio mwalimu wa madrasa na sijawahi kuwa mwalimu wa madrasa. Mimi nikiingia msikitini na swali nyuma ya imamu, naondoka naendelea na shughuli zangu. Na hiyo neno wala kusema ni mwalimu wa madrasa imesababisha mpaka nikisikia kwenye vyombo vya habari au kwenye kuangalia komenti za watu kwenye simu YouTube, wazazi wanasema tutawapeleka wapi wa sasa hivi watoto wetu, wakati tunajua kwamba madrasa ni sehemu ya usalama na kuwafundisha watoto maadili. Leo wanaenda kuharibiwa, tunachapa watoto waende madrasa. Sasa hivi kumbe tena madrasa imekuwa ndio sehemu mbaya kiasi hicho, hatupeleki tena. Mimi nawaambia wazazi, wahimizeni kuwapeleka watoto madrasa, ndio hata serikali inaweza kuwa na uongozi unafuu, kwa sababu watoto watakuwa na maadili mazuri. Tusisikilize maneno ya watu ambaye wenye wanayepotoa jamii. Serikali kama serikali, watoto sasa hivi unasikia Dar es Salaam, unasikia Panyarodi, Arusha unasikia Tatumzuka, na ni vijana wadogo. Kama watoto hawatakwenda kusoma dini, serikali itakuja kuongoza wananchi wa namna gani baadaye? Kwa hiyo tuhimize sana watoto kuwapeleka kwenye wakasome dini. Madrasa ilifungwa na mkuu wa wilaya, mpaka sasa hivi hatujaanza. Naomba mkuu wa wilaya baada ya kupata taarifa hizi, kwa sababu yeye ni msomi na hii wilaya iko chini yake, achukue hatua zinazostahili. Ndio, naomba mkuu wa wilaya atoe kauli ya kufungua madrasa na kauli nyingine ambazo ataona yeye zinafaa kutoa. Madrasa hii imejengwa na taasisi ya Islamic Foundation. Mimi nimetoa uwanja tu. Nimetoa uwanja nikawakabidhi, wao ndio wamejenga. Gharama zake sijui hata. Nyumba nimejenga mwenyewe. Nimejenga mwenyewe, nimeanza msingi. Baada ya kuona nyumba hii nikiisimamia ikiisha, nitakaa kwenye nyumba ambayo haitakuwa na chakula ndani. Nikaenda kujenga, nikaanza msingi wa ile nyumba pale, nikajenga, nikafunga mashine. Kwa hiyo nikaona sasa pale inaweza kuwapata hata chakula. Ndio nikarudi kuendeleza hii nyumba yangu na hii godown. Na chini ya shule kule kuna nyumba nyingine nimeanza, na kiwanja kule eka moja, nina sehemu wanaita Maweni kule, nimenunua tena kiwanja, nina shamba ya kumwagilia loki. Kwa leo mimi nakula ndizi kutoka shambani kwangu na miwa. Namshukuru Mungu kwa kweli. Sijawasamehe na nimesema laana zote zile ambaye watu wamenilaani ndani ya nchi na nje ya nchi ziwarudie wale walionitengenezea kesi na walimu wa shule ya msingi Mkono. Wale zile laana zote duniani ziwarudie wao na kizazi chao mpaka cha mwisho. Huo ndio kweli. Siwezi kutamka maneno kinyume na hiyo kwa sasa hivi.
Kwa sababu ya hicho alichonifanyia. Na siwezi kusema nimesamehe. Nataka ikifikia hatua ya kutamka, nitamke kutoka moyoni. Sitaki kutamka kwenye kinywa kuifurahisha jamii wakati moyoni naumia.
Wakija kuomba msamaha pamoja na wale wazazi 22.
Sijajua kwa sasa hivi. Bado nina machungu sana. Uzalishaji huo ni mkubwa sana. Watoto sasa hivi wale wakipita, watoto wenzao wanawazomea kwamba huyu alilawitiwa, huyu amelawitiwa, huyu amelawitiwa. Hao walimu wameacha wana watoto wao nyumbani. Mwalimu Tarimu ana watoto wake nyumbani. Mbona hajasema mtoto wake amelawitiwa? Anaenda kutaja watoto wazazi wengine. Kwa nini asichafue watoto wake? Walimu pale wengi wana watoto. Mbona hawajataja watoto wao? Nawapa kauli kwamba wawe makini kwenye maneno ambayo wanaisikiliza kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, wasihukumu. Wasihukumu kwa kusikia tu jambo limetolewa, hata kama ni kiongozi katoa bado ni binadamu. Na wasiwe wanapokea tu na kuhukumu, wawe wanafuatilia basi walau mpaka hatima ya mwisho, ili waweze kutoa sasa hukumu, kwamba sio wanasikia tu kwamba fulani kalawiti basi wanaanza kucomment kusema kwamba huyu angeuawa, huyu angeuawa. Mimi sasa hivi ningeuliwa, wale waliokuwa wangeniua wangekuwa wametenda dhambi ya kuua, damu yangu ingeenda kwao, kwa sababu wasinge tu sema damu hii ingeenda kwa wale walionitengenezea kesi na wale walimu, hata wao wangepata, kwa sababu wametoa hukumu wakati vyombo vya sheria vipo. Ombi langu mimi ni hilo tu, kama nilivyosema, ni serikali. Mimi ndio naomba tu serikali. Naomba serikali sana, waziri wa elimu ambaye hawa walimu wako ni watumishi wa serikali. Naomba waziri wa elimu, waziri mkuu, mheshimiwa rais, wao ndio wenye nchi, wawajibishe hawa walimu kwa mujibu wa sheria. Hawa hawafai kuwa walimu. Watoto 20 darasani shuleni wanacheza pale, wanazomewa, lazima wazomewe na watoto wenzao kwamba wao wamefanyiwa kitendo cha kigaidi, cha kikatili. Wao ndio wakatili wa watoto, wamewadhalilisha watoto pamoja na wazazi. Hawafai kuwa walimu wale. Mimi na watoto wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja, na mke wake yuko hapa. Mke wake ndani yupo, ni mzazi, amejifungua juzi kwa operation. Yule pale ni kijana wangu, ana dada zake wako watatu. Na